Wale wa affordable housing, wale wananchi wa mapato ya katikati, tutawateremshia mambo ya mortgage kutoka 18% mpaka 6%. Na sisi wadosi sasa yetu itateremka kutoka 18% mpaka 9%. Ndio kila mtu apate nafasi ya kusonga mbele kama taifa moja. Tumeelewana watu wa Mombasa? Mumenishika vizuri? Mimi wacha nirudie, going forward we are going to gazette the affordable housing program and the affordable housing financing that is going to make sure that Kenyans have access to affordable finance for purposes of owning a home. Those in the social housing category will find their mortgage at 3%. Those in the affordable housing category will find their financing at 6%. And those in the market category will find their financing at 9%. All the financing will be single digit. Kwa sababu hivyo ndivyo tutawezesha Kenya hii kusonga mbele. Nimeanzisha hapa Mzizima, inaitwa Mzizima ng'ambo hiyo tunajenga nyumba 2,000. Hapa tunajenga nyumba 1,400. Kule Likoni tutajenga nyumba 3,000. Kule Changamwe tutajenga nyumba 5,000, kati ya 5,000 na 10,000. Hapa Tudor hivyo hivyo. Na mimi nataka niseme huyu gavana wenu amenisukuma sana. Huyu gavana wenu Tenant Purchase Scheme tushughulike nayo ndio aweze kubadilisha ile ardhi yote ya county tuweke katika program ya affordable housing, ndio wananchi wa categories zote waweze kupata mahali pa kuishi. Na tumesema hivi, mambo ya mahali pa kuishi sio heshima ya watu wakubwa peke yake, hapana. Hapa hapa katika mradi huu tunataka mtu hasla awe na nyumba hapa, mtu mwenye ako na uwezo awe na nyumba hapa, kwa sababu kila mtu tuishi hapa kama ndugu moja, watu wa taifa moja. Haitaendelea kwamba mwananchi wa kawaida anaishi kwa slum. Kwani amefanya dhambi gani ndiye aweze kuishi kwa slum? Tunataka yule ako kwa slum analipa shilingi 3,000 akuja alipie hiyo shilingi 3,000 hapa katikati ya town. And that is what we are going to do. Na ndio nimemwambia governor, bwana governor, vile umenisukuma na ukaniambia tuendelee na hii tenant purchase scheme, na mimi pia nimekuambia mambo mawili, sio matatu yale mambo, nimekuambia mambo mawili. Ya kwanza, mpango wako wa county ilingane na program yetu ya affordable housing, kwa sababu ile ya mbele ilikuwa inashughulika na watu wenye mapato ya juu peke yao. Mimi nimekuambia governor, kama mpango ya county haitahusisha mahasla wa chini, kama hakuna nyumba ya shilingi 3,000 ya mama mboga ama mtu wa bodaboda aweze kulipia aishi, hiyo program sitakuwa ndani yake. Tumekubaliana mapema, si namna hiyo? Hapana, haitaendelea hivyo mpaka kila mtu awe na nafasi. Wakati tunajenga hizi affordable housing, lazima kila mtu, kila Mkenya awe na nafasi. Kwa hivyo tumekubaliana lazima kuwe na social housing ya shilingi kati ya 3,000 na 5,000 mwananchi alipe. Tutakuwa na affordable housing ya kati ya shilingi 5,000 na 10,000.